Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje, mtu wa nguvu, mwana Hot Data 24, na this time around of course na kuletea mchongo ambao uko hot kweli kweli, na huu umeanzia kipande cha hapa hapa 255, wazee wa manipulation naweza nikawaita, ambao of course kitu kidogo tunakifanya kuwa ni kitu kikubwa sana sana sana. So biggest news bwana ni kudondoka kwa the biggest movie ambayo this time around bwana superstar kutokea hapa 255 anaonekana kwa ukubwa zaidi na namna ambavyo karakta yake imeweza kufit kwenye yale mazingira ambayo yamepewa kuweza kuigiza. Nikizungumzia Young Famous Africa, ni moja kati ya movie ambayo inahusisha masuperstar wakubwa sana kutokea Afrika na imeweza kucomprise watu tofauti tofauti. Tumeweza kumuona humo ndani Diamond Platnumz, Fantana, tumeweza kumuona Zarithebosslady, lakini pia na mpenzi wake Shakib na masuperstar kibao ambao wako hapo, wengine wanatokea kipande cha South Africa hapa 255, Uganda, Kenya au Sobana. Wote hao wameweza kushiriki kuweza kufanya project hii ya Young Famous Africa kuweza kukamilika kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kimeweza kutokea bwana ni drama ambazo zinaendelea humu ndani, na hizi zinatokana na uwepo wa superstar wetu kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu aliweza kutease out ujio wa movie hii kipande cha Netflix na of course ikaweza kutoka, lakini tahadhari iliyokuja kutokea ni kwamba watu wengi bwana wameweza kuconnect dot fulani hivi za ule uhalisia ambao ameweza kupewa aucheze kwenye hii movie ya Young Famous Africa na uhalisia wake wa lifestyle ambao anakuwa anaishi nje. Kumbuka kwamba ilipokuwa inatoka tu hii movie, Diamond Platnumz aliweza kutahadharisha watu kwamba waweze kuenjoy movie hii, lakini wasiweze kutafsiri vingine, anabaki na maana halisi tu ya kwamba hii ni movie kama movie zingine kama Jua Kali, lakini pia na movie tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinachezwa, lakini karakta yake tu ndiyo ambayo ya mule inamhitaji awe ni mtu vile, awe ni mtu wa totos, awe ni mtu fulani ambaye playboy kweli kweli. So baadhi ya maswala ambayo alikuwa anazungumza mle ndani au conversation ambazo alikuwa anazifanya mle ndani, anaweza kudai kwamba anaweza kudate na wanawake zaidi ya watatu na wote anaweza kawa treat the same au anaweza kawahudumia the same. Hii ni moja kati ya eneo ambalo anaweza kulizungumzia hili, watu wakaweza kurecord, lakini hawakuishia hapo. Pia akaweza kudai kwamba hana mwanamke yeyote eneo lolote. Hii ni moja kati ya kauli ambayo of course pia imeweza kushtusha idadi kubwa ya watu, kwa sababu kumbuka kwamba kwa upande wa side nyingine Diamond Platnumz kwenye maisha yake ya kawaida yupo na mpenzi wake ambaye ni Zuchu, na of course hili limekuwa ni well known na kila mmoja amekuwa akijua kwa namna yake kutokana na the way ambavyo wanajiexpose, wanavyoweka wazi mambo yao na vitu kama hivyo. So imekuwa ni very surprise kwa idadi kubwa ya watu kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz anaweka wazi vitu kama hivi. So imekuwa ni gumzo na of course watu wengi wameweza kuchukua picha mjongeo ambazo zinaonekana na zikionekana Diamond Platnumz akizungumza vitu kama hivyo na kuweza kuviposti katika mitandao ya kijamii kwa lengo la kuweza kumwunderrate mpenzi wake ambaye anaitwa Zuhura Usobana au Zuchu. So Diamond Platnumz hakusita, akaamua kuweza kuweka wazi tena na kuweza kufunguka katika kipande cha Instagram pale Insta story kwa kuweza kuweka wazi ya kwamba nitakusomea kama ifuatavyo kwamba huu ni mchezo kama michezo mingine, Jua Kali na kadhalika, na karakta yangu humo ni hiyo, mtu wa Totos. Tutazame, tuenjoy na tujifunze kama Watanzania. Tumeua nasi kujaribu kukata, akasema nasi kujaribu kukatakata vipande kwa lengo la kumuumiza Zuhura si vyema. So huu ni ujumbe ambao of course ameweza kuja kusanukia baada ya kuweza kuona watu wanaposti baadhi ya vipande fulani ambavyo anaweza kuzungumza baadhi ya maneno kulingana na karakta yake ambayo yuko nayo. So hii ni moja kati ya issue ambayo ina viral sana na imekuwa ni hot sana katika mitandao ya kijamii. So make sure una subscribe, una comment hapo chini. Hii ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kusubscribe, comment, ku like na kushare kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.